Serenge Dazeni ya Advance TV.
Advance TV, si ndio? Haya, Wiza Mkuda, Advance TV, Serenge Dazeni. Leo ni kipindi pendo cha Advance TV, niko katika maeneo fulani, bado niko katika hizi hizi nyanja za hapa maeneo ya mtaa Kimbunga hapa, maeneo ya Bisatini area, lakini nipo katika kiinjanja fulani hivi cha maeneo fulani cha Tigo Pesa. Leo niko na mwanangu wa Tigo Pesa leo bwana. Sijataka kutembea tembea katika sehemu za mabarabara nini, masauti yakawa ni mengi. Leo niko kwa mwanangu wa Tigo Pesa na nimekuja kusangalai niweze kupiga naye story, kuweza kuorganize juu ya maisha yanaendaje, juu ya mitikasi ya maisha yanaendaje. Na leo niko naye huyu mwamba, I don't know like that, jinsi sija jina lake jinsi lilivyo, lakini naweza akajieleza yeye mwenyewe kuhusu jina lake. Oya mwanangu, inakuaje?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona ile kishenzi.
Ile ile.
Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Robson Pasco Bunane.
Hilo jina ni la Kiingereza hilo, si ndio?
La Kizungu sio la Kiingereza.
Kwani Kizungu na Kiingereza ni tofauti?
Kile kile.
Si ndio maana nikauliza hilo la Kiingereza.
Hamna.
Brother ni Mkristo Muislamu?
Muislamu.
Muislamu. Hilo jina la Kikristo.
Yeah.
Why?
Ndio hilo jina nimepewa la Kikristo, nimezoea, nimekulia katika mazingira ya Kiislamu. Ila mimi Muislamu na kuna jina langu lingine naitwa Ali.
Okay, unaitwa Ali. Okay, sasa bora tungetumia jina la Ali kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo ulivyojielezea kuwa wewe ni Muislamu. Kwa hiyo mwanangu hali inakuwaje?
Fresh fresh.
Misha zinaenda.
Kabisa.
Naona upo katika kibanda umiza hapo mwenyewe umetulia kama uko jela, yani kia automatically kama unapigwa picha ile ya passport size na imani watu watajua uko jela ndugu yangu, posho kibao zitakuja. Lakini nashukuru upo katika sehemu ambayo tulivu, sehemu uliotulia, kiyoyozi cha Mwenyezi Mungu kinapita hapo. Maana kiugaigai sioni chochote kitu, au sio? Mwanangu unapiga misha hizi, una uhakika na chochote ambacho kinaingia ni kinye mvuto kikubwa kuliko kidogo?
Naamini hivyo hivyo, kikubwa imani.
Na hii biashara inachuma ulete bro, samahani lakini.
Ina
Hii biashara vipi inachuma ulete?
chuma shazi hapo na tunapambana nao.
Kwa kutokana na hii biashara ya Tigo Pesa, maana Tigo Pesa pesa inaingia mtandaoni kwa mtandaoni. Hiyo chuma ulete anaipitia katikati au unafanya vipi hapo?
Chuma lete hapo hapo anachukua hapo faida yenyewe ni hapo hapo, sio mtandaoni hapo hizo kwa nazo mkononi.
Ndo na manua Tigo nani hizo chuma ulete.
Yapo yapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kimtaa madizonga kama shazi tu. Kama wote madizonga.
Wapo kibao, wengine tunaishi nao.
Au sio? Na vipi, kuna changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa kwenye hii biashara yako, hasa mtu akija kutoa hela au akija kutuma hela?
Changamoto ipo, na mtu anakuja kutoa kuweka hela jina alijui, anakwambia hakikisha namba. Ukihakikisha namba ba mara bahati mbaya kasikia vibaya kwamba hilo hilo. Ukituma kwamba bwana hajafika bwana jina umekosea hivi na hivi. Chingine chuma ulete kama unavyojua wewe yani.
Kwa na wale ambao kwa hiyo inakuwaje sasa badala ya yeye kukwambia kwamba umekosea namba, unarudisha pesa au muamala una change motion?
Anarudisha muamala, ukifanikiwa anamrudishia hela yake, usipofanikiwa ndio hivyo atajua mwenyewe.
Yaani hapo inakuwa imekula kwake.
Ya.
Baina ya hapo, je, kuna changamoto zozote ambazo unakuwa unazipitia ukiwa ofisini?
Mna hizo hizo.
Ni hizo hizo. Una muda gani na hii biashara mwanangu?
Mwaka mmoja.
Yaani mpaka sasa ni una mwaka.
Mwaka.
Na una malengo gani na hii biashara?
Malengo yapo mengi.
Sio mbaya ukanipata mawili mwanangu, ni hiki kichwani, next time anaweza kuni.
Hiyo siri yako. Hiyo siri yako.
Sio mbaya ukanipata maneno mawili
Hiyo ni siri yangu.
kwamba huwezi kumwambia mtu. Kwa hiyo ni siri ya mtungi anajua ikate.
Ndio hivyo hivyo.
Na vipi juu ya biashara yako, juu ya vipengele fulani vya kimaisha?
Naona naenda vizuri.
Yani haikuletei shoti za aina yoyote?
Shoti, hamna shoti. Shoti ni mwenyewe.
Yaani shoti ni wewe mwenyewe.
Na hamu na kitu fulani labda nanunua. Ndio hivyo.
Yaani kwamba baina ya hapo hamna shoti.
Hamna shoti yoyote.
Una plan ya kubadilisha haka kaeneo? Maana naona kama upo kaselo fulani hivi amazing. Na ndio maana nilivyokuja awali nilikwambia kama upo kama kiselo cha jela. Je, una project za kubadilisha haka kaeneo, labda ukachagua sehemu ambayo ni kubwa?
So na malengo hayo. So ni na kibanda zaidi ya hichi. Na hapo wenyewe na mpango nimeona yani niongeze eneo kubwa na nafanya biashara sio zaidi ya moja. Yani zaidi ya moja.
Yaani kwamba ni kibampani haikatai haipingwi. E bwana, leo nilikuwa ni maeneo ya Bisatini na leo niko na Babu Ali, au sio? Ni mwanetu sana huyo. Nadhani mtamtambua tu one time kwa kutokana na biashara yake jinsi inavyozidi kukua. Mimi ni Wiza Mkuda, Advance TV Selenge Dazeni, Kibampane Katai Pingwi. Uncle.
Selenge Dazeni ya Advance TV.